Ulitima umewaingia kiasi cha kuwachuuza mabinti wachanga. Swali la kwanza, weka dondoo hili katika muktadha wake, alama 4. Haya ni maneno ya Mangwasha anayatamka kwa mshangao, kwani aliweza kuhuzunishwa na jinsi ambavyo kulikuwa na wasichana ambao wazazi wao waliwachuuza, walikubaliana na Sihaba wapewe kiasi cha pesa kutokana na kazi ya ukahaba. Alikuwa wapi? Red Beads Lodging, wakati kulikuwa na ule msako. Ulikuwa ni wakati wa mchana. Jambo lingine, swali la pili, tambua maudhui katika dondoo hili. Kuna alama 3 pale. Mwanzo kuna maudhui ya ulitima, yaani ufukara. Ni kutokana na ufukara ambapo wengi hawako wameweza kupata ajira. Ikawa basi wameamua kufanya kazi za ukahaba. Pia kuna maudhui ya ulitima. Nimeshasema ulitima au ufukara. Pia kuna huo ukahaba. Alafu maudhui mengine yanayojitokeza ni maudhui ya ukombozi, kwa sababu tunaona kutokana na Mbungulu kumwambia Mangwasha kuhusu yale aliyoshuhudia alipokuwa amealikwa na rafiki yake kuhusu Red Beads. Wanaenda pale na wanaona kwamba kulikuwa na msururu wa majengo yaliyoshikana ambayo yalikuwa safi, na starehe zilizokuwa mahali hapo zilionekana wazi. Hivyo tunaona kuna hayo maudhui ya ukombozi yanayojitokeza katika dondoo hili. Aidha, maudhui hayo ya ukombozi yanajitokeza kwani wasichana wanapelekwa kwenye afisi ya huduma kwa vijana na kusajiliwa na kupelekwa kwao. Wengine wanapewa onyo kali wakiwa pamoja na wazazi wao, wakionywa kwamba watachukuliwa hatua za kisheria. Waliokuwa wamesusia shule pia wanarudisha na kupewa maonyo na maagizo. Ambao wako na mahali pa kwenda wakawekwa kwenye makao ya watoto. Tunaona ukombozi pale. Na tunaona kwamba serikali inahimizwa kuwasaidia warudi shuleni. Swali la tatu, eleza umuhimu wa mandhari ya dondoo hili. Kwanza, mandhari ni pale mahali ambapo kazi ya fasihi inatendeka. Nataka tuone kwa ujumla umuhimu wa mandhari ya dondoo fulani. Kwa mfano, mandhari tunaona yanakuwa na umuhimu wa kutambulisha wahusika katika kazi ya fasihi, kudokeza hali na hadhi ya wahusika ili kuleta mvuto, kuibua baadhi ya maudhui, kuendeleza ploti, kubainisha migogoro iliyomo kwenye kazi ya fasihi, kujenga tabia za wahusika na kuonyesha umuhimu wao, kukuza mbinu ya taswira ili kuelewa wakati na mahali, kuibua dhamira ya mwandishi, kusaidia kutambua shughuli za kiuchumi, na pia kuonyesha changamoto zilizoko kwenye jamii. Tuanzie umuhimu wa kwanza wa mandhari ya Red Beads Lodging, kutambulisha wahusika katika kazi ya fasihi. Tunaona wahusika wanaotambulishwa. Kwanza ni Vigoli wanaofanya ukahaba. RBL. Natoka na wapi? Ukurasa 142 tunaona katika vyumba vingine wasichana hao walidinda kutoka. Wengine wanasema nyie polisi ni wasakaji kama sisi, mbona mnatuharibia kazi? Mwingine anatambaa Pia tunaona hao askari fika kufanya msako. Tunaona askari hao wakiuliza pia tunaona kuna maafisa wa huduma za vijana ambao walikuwa katika gari la Lonare vijana, ukurasa 141. Alafu ni baadhi ya wahusika ambao wameweza kutambulishwa pale. Pia tunaona wazazi wa vijana ambao wanaambiwa warudi nyumbani. Kulikuwa na mama walioleta wasichana wao Red Beards Lodge. Haya, tukiangalia umuhimu wa pili ni kudokeza hali na hadhi ya muhusika ili kuleta mvuto. Kwa mfano hapa hali ni ya kwa mfano vigoli wale wametamauka, wamekosa tumaini maishani hadi wakaamua kwamba jinsi tu ya kutafuta pesa ni kufanya ukahaba. Pia tunaona hali ya kusikitisha sababu ambayo tunaona ukurasa 143 Mangwasha anasikitishwa, anashangaza sana. Ngwasha kusikitishwa. Msichana waliochuuzwa na mama zao. Ni hali ya kughadhabisha sana, na hili tunaona limeweza kutupa mvuto katika kazi ya fasihi. Tunataka kujua zaidi sisi kama wasomaji ni nini kinachoendelea, na hivi tunaona kwamba hili linaleta mvuto. Alafu umuhimu wa tatu, kuibua baadhi ya maudhui. Maudhui yanayoibuliwa hapa, kwanza kuna ukahaba. Mfano ukurasa 141 aya ya kwanza tunaambiwa wakiwa ndani ya gari waliwaona wasichana wadogo wakipitapita kwenye viambaza vya majumba hayo. Walivalia viguo vifupi na vyepesi sana. Wengine walikuwa wakiwasindikiza watu waliokuwa na umri wa baba zao kwenye magari yao. Mashangingi makubwa makubwa yalikuwa katika maegesho. Hayo hapo mashangingi makubwa makubwa tunaona kwamba kuna tajiri. Mashangingi. Wasichana. Haya.
Pia tunaona Sihaba aliwasili kwa gari lake akaingia katika jumba moja. Alikaa huko kwa muda kisha akatoka akiwa amevaa nguo za kuogelea. Alijitupa kidimbwini akaanza kuogelea. Hapo tunaona maudhui ya tatu ambayo ni starehe. Sihaba kuogelea. Kidimbwini, yani ile swimming pool. Alafu wanawake hao walitulia tuli ndani ya gari wakimtazama. Alipomaliza shughuli hiyo, alikaa chini akisoma gazeti. Kuna ukombozi. Maafisa wa huduma za vijana wamefika, kuna polisi, kuna kina Mangwasha, Mbungulu, Lonare ambao wamefika pale Red Beads Lodgings na Mashauri kwa ajili ya kuwakomboa wale wasichana kutokana na ukahaba na biashara zingine. Maudhui mengine, kuna umaskini, ukurasa 142. Kuna wale wanaosema mna pesa za kutununulia chakula, mavazi au hata vipodozi, eh? Mnatuharibia kazi. Kwa kuna umaskini, kuna F ambapo kuna kazi, ukosefu wa ajira unaopelekea watu kufanya mambo kama ukahaba. Alafu pia kuna kutowajibika. Ukurasa 143 tunaambiwa ajabu ni kwamba wakati haya yote yalipokuwa yakiendelea, Mtemi na Sagilu hawakushughulika. Walijua ni hatia kuwatumisha watoto, lakini walijua pia hakuna mahali ambapo Sihaba angeenda. Na Mtemi. Pia kuna huo ufisadi. Hai. Naambiwa kwamba hakuna ambapo Sihaba angeenda. 43. Tunaona pia Sihaba kufunguliwa chiliwa siku aliyotupwa korokoroni. Na ilikuwa ni mazoea kila wakati. Tunaona kuna elimu. Kuna vijana ambao waliacha masomo, roka shuleni, ilhali wazazi wao walikuwa ni wana uwezo. Hicho kinakuwa ni kinaya pia. Mandhari ya Red Beads Lodging yametumika pia kuendeleza ploti. Kwa mfano tunaambiwa ukurasa 66 ambapo vijana hao walikimbilia gari jekundu ambalo lilikuwa limeegeshwa karibu. Tulisikia sauti ya mwanamke ikisema, mmemaliza kazi, harakisheni twende. Vijana waliingia garini na kuondoka kwa kasi sana.
Hao walikuwa naeleza kuhusu chanzo cha ule mkasa wa moto, na ikawa watu wanaulizana hilo gari ikiwa waliweza kumtambua yule mwanamke. Wengi wakasema la hasha, kulikuwa na giza totoro na bila shaka ni wao ambao walizima umeme ili watekeleze udhalimu ule. Mbungulu anadakia. Kisha mwanamke mwingine aliyekuwa akinyonyesha mtoto anasema, tulipopiga hatua chache tuliona miale ya moto kutoka katika nyumba zetu. Moto ulikuwa unateketeza nyumba zote. Tulikimbia hadi makwetu kabla moto kusambaa. Alafu tunaendelea kuona wakiuliza kuhusu gari lile jekundu. Baada ya kimya kirefu Mangwasha alitamka, wenzangu, mie naona wale vijana ndio waliotia nyumba zetu moto, lakini hilo gari jekundu kuna mdokezo pale, lina nini? Mbungulu alimuuliza kwa wasiwasi. Hilo gari lilikuwa aina gani? Dadangu, tutajua vipi na giza lilikuwa limezagaa? Kujenga msuko wa riwaya. Kuna ukurasa 66 hadi 67. Dadangu, tutajua vipi na giza lilikuwa limezagaa kila mahali? Mama aliyekuwa akinyoosha mtoto alitamka. Alafu Mbungulu anasema lakini magari ni mengi mekundu ya aina moja, bila kujua nambari zake tutakuwa tukifanya kazi ya bure ikiwa wangeenda kuwaambia polisi walisake. Naye Mangwasha anasema la, tutaweza kumnasa adui, kwani kuna mtu ambaye namshuku. Naomba mniangalie watoto wangu, kuna jambo lazima lifanywe haraka. Haya, ukiangalia ukurasa 78, tunaambiwa baadaye Sagilu aliondoka Ikulu akaelekea Matango. Alitaka kupata habari zaidi kuhusu mipango ya Lonare, na anapokaribia anaona gari moja limezungukwa na umati na limeteketea nusu, moshi ulikuwa umevuka. Yuko wapi dereva ambaye tutajua baadaye ni haya, na yule msichana umempeleka wapi? Msichana anayerejelewa ni Sihaba. Wako wapi wote? Watu walimwangalia tu, hakuna aliyemjibu kwa sababu alikuwa ni kama maswali ya balaa. Alipokuwa akizunguka anaona kiatu kimoja chekundu karibu na gari hilo, na mara moja akatambua ni cha Sihaba. Hapa alipatwa na kiwewe, alivurumbuka akaondoka mbio kwenda kupiga ripoti katika kituo cha polisi. Alipofika pale haamini kwa sababu anaona Sihaba akikokotwa ndani ya afisi ya polisi na polisi wawili, huku ameshikilia vijikaratasi vilivyotawanywa pale Matango. Na umati ulikuwa mahali ambapo hapo na ulizidi kutanuka. Wamepandwa na mori, wanapasa sauti, itakuwaje mwanamke huyu atumwe na mtu kusambaza vijikaratasi? Hilo likatutia katika taharuki. Baada ya hapo tunaona sasa inakuja kumalizikia ukurasa 140 ambapo tunaambiwa na ndani ya kiduara hicho kilikuwa na herufi nyekundu, ndiyo RBL. Inaanzia 139 kuendelea, na tunavyotambua RBL ilikuwa inamaanisha Red Beads. Tunaona walifika mjini hapo wakafuata barabara inayoelekea mtaa wa Majuu. Walitembelea kwa dakika chache. Mbungulu akawa mwenzio atazame maandishi yaliyokuwa kwenye bango, na bango lenyewe tunaona ikisema ni Red Beads Lodgings. So hiyo RBL ilikuwa ufupisho wa Red Beads Lodgings.
Tunaliona hilo ukurasa 140. Zaidi ya hapo tunaona maudhui ya Red Beads yakibainisha migogoro iliyomo kwenye kazi ya fasihi. Baadhi ya mgogoro ni mgogoro baina ya Sihaba na Mangwasha. Ukurasa 141 anaposema wanawake mnaumbea na unaa nyie. Ukiangalia ukurasa unaofuata kuna mgogoro baina ya Sihaba na Mashauri. Anapoulizwa bibie, haya makazi ni yako? Anauliza kwa nini unauliza? Wewe siye Mashauri mwanawe Sagilu, hufai kuwa mahali kama hapa. Pale Mashauri anamwambia, unaanza kuwa jeuri, wewe ndio unayeharibu watoto wa watu, leo siku yako imefika. Na hapo Sihaba anatiwa pingu. Pia kuna mgogoro baina ya askari na vigoli ambao hawataki kuachiliwa. Wengine wanadinda kutoka na ikabidi watolewe kwa nguvu na wanazunguka pale kidimbwi ila hawajafurahi. Kutokana na maudhui haya, mandhari haya, tunaona wahusika kama vile Lonare kama mtetezi wa haki, Mashauri akiwa ni mdadisi kwa sababu anauliza Sihaba maswali. Kuna Sihaba ambaye ni mzinzi, alafu pia ni katili, alafu ni katili kwa sababu alikuwa anashirikiana na baadhi ya wanawake ambao waliwaleta binti zao kufanya zile kazi za ukahaba. Pia tunamuona akiwa mpenda anasa, ni tajiri, aidha pia ni haya. Tunamuona akiwa mwenye matusi anaposema ukurasa 142 analalamika na kuwatusi wale askari lakini hawatamki chochote. Alafu tunaona askari wasakaji. Alafu tunaona mtu kama Mangwasha, mtetezi wa mkombozi, Pia ni anafahamu, mtambuzi wa mambo, pia ni mshauri mwema. Anasema kwamba ukurasa 140 kwamba wasiwavamie Sihaba wakati ule, bali waweze kufanya uvumbuzi kwanza na uchunguzi kabla ya kuwavamia. Hivyo wanatafuta Watu wa kuwasaidia. Na Mbungulu mtetezi, pia ni mkombozi. Pia tunaona ni rafiki, anatumika kuendeleza maudhui ya urafiki kwa sababu tunaambiwa nilipajua pahali hapa nilipokuja kumtembelea rafiki yangu aishie karibu na hapa, ndipo nilipomwona Sihaba akiendesha mbio akija huku, nikaanza kumsaidia rafiki yangu. Hivyo basi pale tunamuona akiwa mdadisi. Huu ni ukurasa 40. Alafu tunamuona Mashauri akiingia katika majadiliano ya faragha. Tunamuona akiwa mwenye mashauri. Tayari tuko tushapeana sifa zingine kama kuwa mdadisi na kadhalika. Kukuza mbinu ya taswira. Mbinu za kimtindo. Kwa mfano tuanzie ya kwanza ni taswira. Tunapata taswira oni kuhusu yaliyokuwa yakifanyika Red Beads Lodgings, kwa mfano maua. Tunaambiwa pia kuna kidimbwi, magari, kuna taswira mwendo kama wale wasichana kutembea. Taswira mguso, kufungwa pingu, taswira sikivu ambapo wale wasichana wanaamrishwa watoke nje na kadhalika. Pia imetumiwa kuibua dhamira ya mwandishi, na dhamira huwa ni lengo la mwandishi. Clara Momanyi ana dhamira ya gani? Oh, kabla nifike hapo kuna kinaya pale ambapo watu ambao wana uwezo wa kwenda shuleni wanaacha shule, wana uwezo wazazi kuchuuza watoto wao, tunatarajia kwamba wao ndio nafaa walee. Kuna kejeli, madharau. Kwa mfano Sihaba anaposema wanawake mna umbea na unaa nyie, vidhabi wataria, hata mwachi tupumzike mkashughulike yenu. Pia kuna methali, Mfano, mzoea tamu huhalalisha. Pia kuna mfamaji hukamata nyoka. Hii ni baadhi za mbinu za kimtindo zinazojitokeza kutokana na mandhari hayo. Pia kuna kuibua dhamira ya mwandishi ambayo nimesema ni lengo la mwandishi. Mwandishi ana dhamira ya kuonyesha kwamba hakuna refu lisilo na ncha. Kwa sababu mwishowe tunaona ukurasa lisilo na mwisho, ambapo Mashauri anasema leo siku yako imefika. Pia kuonyesha nafasi ya mwanamke au tuseme tu vijana, kwa sababu kulikuwa hadi na Mashauri katika ujenzi wa jamii mpya. Pia inatumika kuonyesha madhara ya ukahaba. Kwa mfano watoto wanamalizia kuacha shule. Kwa mfano angalia pale tunapoona kwamba wale vijana wanakimbia na uozo katika jamii, hivi kwamba mtu anaweza kulala na mtu ambaye ni umri wa mwanawake. Haya, husaidia kutambua shughuli za kiuchumi. Kwa mfano hapa kulikuwa na ukahaba kama njia ya kujipatia hela, kuna udereva, kuna wale maafisa wa huduma za vijana, kuna elimu, unapata elimu ndipo uweze kujikimu. Pia inatumika kuonyesha changamoto zilizoko kwenye jamii, kwa mfano woga. Kurasa 142 tunaambiwa kwamba hivyo wakamwacha kuendeleza hujuma yake. Wengine walijua biashara iliyokuwa ikiendelea pale, lakini waliogopa kutoa habari, kwani walimwogopa Sihaba.
Haya, pia katika zile shughuli kulikuwa na mabawabu na kadhalika. Pia kuna ukahaba, ulitima, uongozi mbaya. Kwa mfano kina Sagilu na Mtemi hawashughuliki licha ya kwamba wamehimizwa kuwasaidia watoto warudi shuleni. Haya, hadi wakati mwingine, kwa heri.